Pauline Keya ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili mwenye tajriba pana. Mbali na tamthilia yake ya Kigogo ameandika vitabu vingi vya watoto, novela, mashairi na hadithi fupi. Kwa sasa, Bi Pauline ni mhadhiri wa muda katika Chuo Kikuu cha Nazarene, Kenya. Hospitali ya Uhai ni Neema, Sanduku la Posta 108, Kaloleni. Mpenzi Emmy, Emmy wangu pokea salamu. Mimi sina neno kwa kuwa sina neno tu. Sina neno la kusema, sina neno la kujitetea wala neno la kulipa deni la unalonidai. Tafadhali Emmy, nakusihi kwa hisani yako uusome waraka huu, usitie ghadhabu, nipe fursa lau ya mwisho nikusimulie yale yaliyonisibu.
Naomba nikuite mpenzi, japo naelewa kuwa ni vigumu kwako kusadiki kuwa bado wewe ndiye waridi la moyo wangu. Ashakum kama kauli zangu hizi zitatonesha majeraha fulani wa fulani mtimani mwako. Niwie radhi Emmy. Sikunuia kuyafukua ya zamani yaliyopita, pengine yaliyofukiwa na kusahaulika. Nafahamu fika kuwa ulistahili na unastahili maisha mazuri kuliko yale uliyoishi katika uhusiano wetu huu wa bahati nasibu. Wacha niseme nimekosa. Nimekosa mbele ya Mungu, mbele yako Emmy wangu na mbele ya uso wa ulimwengu. Sijui ni nani wa kumlaumu kati ya nafsi yangu na shetani. Naona heri kukiri makosa na kufanya toba kuliko kuwa mpishi mzembe na kusingizia moshi apikapo mashedea. Ningali pale pale uliponiacha siku ile. Yapata miezi miwili sasa. Hali yangu nayo ni ile ile. Sijapata kuona wala kubanduka kitandani, wala kupata hamu ya chakula. Namshukuru Karima kwa wingi wa shukrani kwa kuwa sasa naweza kusema jambo kwa kulazimisha. Nimezipata hisia za mguso na inshallah. Ile damu ya kunibubujika puani imekauka. Ninapotapika ni mara moja moja na si damu tena. Ni kama muujiza kwamba chakula sasa chapita kooni na kunitua tumboni. Ile mipira ya puani wamenitoa. Ila ya mikononi bado maji yatona. Nimeponea chupuchupu tu.
Maisha yangu hapa hospitali nitasema yamekuwa mazito kwa upande mmoja na mapesi kwa upande mwingine. Mazito kwa kuwa mara nyingi nimejihisi mpweke kwa kukosa mtu yeyote wa nasaba au rafiki wa kuja angalau kunichungulia. Zaidi yafisha moyo kusikia waja wanaopitapita huku katika jina la kututembelea. Sisi manusura wakinongozana. Hawa hawawezi kupona, watakufa tu hatimaye. Yatisha Emmy, yasikitisha, yakatisha tamaa, lakini nifanyeje? Watribu waliimba. Janga la kujitakia haliwekewi matanga.
Mtu akicheka utaniambia kwa nini unacheka na hujakuja hapa kusoma.
Janga la kujitakia haliwekewi matanga. Bure kujifilia utafukiwa mchanga.
Nani atakulilia, wote wakupunga chenga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchunga. Bora makini kutia, maslahi kuyapanga. Ile usijejutia, maisha yashakutinga. Ukenda kinyatia, na mbele huoni mwanga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchunga. Maisha ukichungua, kigeugeu ya chenga. Yakuchukulie hatua, zitambue zake kunga. Leo yatakunogea, kesho yakufanye gunga. Muhimu kuzingatia, mtima wako kuchunga.
Vizuri. Jacinta.
Kwa upande mwingine naweza kusema maisha ni mepesi. Mepesi kwa kuwa nimefanya marafiki humu humu hospitalini. Rafiki wa kwanza na muhimu zaidi akiwa muuguzi Nasir, yule yule daktari wa kunihudumia siku ile ya kunitembelea wewe. Mungu amemkirimia bwana huyu moyo wa ajabu. Ana moyo mkubwa mtoto wa watu huyu. Sijamfahamu mtu mwingine wa aina yake tangu mimi kuzaliwa. Wa pili na wa karibu sana ni huyu mwathiriwa mwenzangu, Bwana Salim. Salim kwa ufupi ndiye aliyeisalimisha hali yangu, na kama si kwa yeye pengine ningekuwa naitwa mwenda zake. Amekuwa kila kitu kwangu, watu wake ni wangu, chake kimekuwa changu. Hivi tuseme amenifaa katika hili na lile na kwa lolote lile. Ndiye anayenitia tumaini kila uchao. Wingu la hofu, kutamauka, kushindwa na kujiuzulu linapoipamba mbingu yangu. Ndiye anihimizaye. Utamsikia akisema, kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi, baba. Bado yapo matumaini. Daktari mwenyewe ashasema utapona, usipoteze imani. Waraka huu kwa mfano, siuandiki mimi kwa kiganja changu. Anauandika yeye Salim mwenyewe ndiye aliyenitia shime kukuandikia. Salim tofauti nami, yeye siha yake imeimarika kwa kasi ya kushangaza. Pengine Salim afuani yampendelea kwa upendo anaomiminiwa na wale wanaomjali. Jamaa na marafiki haweshi kumtembelea. Kila siku saa ikiwadia utaona kafurika wodi. Ni kama mchwa kichunguuni wanavyokizingira kitanda chake. Wengine hata hawafahamiani, ndio mwanzo wanajulishwa kwake. Huyu hapa mtoto wa shangazi Clara, huyu naye ni ZP, si wa kumkumbuka shemeji. Orodha huwa ndefu ndefu, si kwamba nalalamika ama namwonea gere Salim, la hasha. Nasema tu ili uipate taswira ya hali halisi ya mambo. Tena kulingana na maisha niliyoishi kabla ya zani hii kunizuru. Sitarajii iwe kwangu kama ilivyo kwa Salim. Unajua vizuri sana wewe zaidi ya mtu mwingine yeyote kwamba uraibu wangu huo uliniborongea mazuri mengi niliyokuwa nimejijengea, hata nikavuliwa umeneja. Upeketevu wangu baada ya kupiga mafunda mawili matatu ndio ulionitia katika tadabui hili. Hivi hapa nilipo nimepoteza kila kitu isipokuwa labda wewe tu na wanangu. Baba na mama sina muamala nao.
Haya, enda pale Jacinta utufungie mlango. Kidato cha nne. Ni kwa nini wanapiga makelele wakipigwa nini? Chukua duster, duster ndio hii, funga na hii duster. Unawekelea pale kwenye mlango.
Kaka zangu na dada zangu walinitapika zamani za kale nilipojipa upurukushani. Wakumbuka lile zogo nililozua siku ya Wakumbuka lile zogo nililozua siku ya kusindikizwa na mpwa wangu, mtoto wa dada Natasha. Watu wanaomboleza, nikafa na fujo zangu bila kujali wala kubali na kuvuruga shughuli maziarani. Nilipokanywa nikajitia kwa mwapuza. Aibu iliyoje jamani, sikuwaheshimu hata wafu. Ama kweli nastahili pigo hili.
Kama si wewe, Amy, nisingeishi kuishuhudia siku ya leo. Siku yako ya mwisho kuja kunitazama nilitamani sana niseme nawe, lakini hali haikuniruhusu. Nilifungua kinywa niseme kitu lakini nikashindwa. Laiti siku hiyo ingalikuwa leo. Siku hiyo sikuweza kukuta.
Mke na watoto usiojua walacho wala wavaacho? Hakika mume wangu, mwenendo wako huu watia izara. Kashfa na vituko vyako vinawashangaza wengi. Majirani na marafiki wamekuhusia mara ngapi uirekebishe tabia yako hii. Uniheshimu mimi na watoto. Wazazi na wakwe zako pia uwape heshima. Wakawa wote ni wabaya kwako. Ukajitia kuwa wewe ni bingwa wa maisha. Waonaje sasa yaliyokufika kwa huku kujigeuza chachandu na kujipalia makaa mwenyewe? Hivi wewe kumbe hukumbuki ulikotoka? Ama kwa hakika umefanya mambo heri. Heri unipe talaka yangu, nisije kuondoka ikawa maneno. Afadhali tutengane uishi vile unavyopenda. Wala si neno nitaeleka mwenyewe. Nimeshazoea. Nakumbuka hayo tu, baada ya hapo akili yangu haikunakili kingine zaidi. Najua ulisema na mengine mengi, alinisimulia Salim baadaye. Nilitamani nikutake radhi, lakini hata kama ningefanikiwa ungedhani ni kilemba cha kukoka tu.
Kisa changu ni kirefu, Amy, lakini kisa changu ni kirefu, Amy, lakini nitakifupisha. Kivumilie, nakusihi. Wamevivumilia Salim ambaye nimemgeuza katibu. Na Kwaheri hapa ambaye ndiye nitakayempa. Kisa changu ni kirefu, Amy, lakini nitakifupisha. Kivumilie, nakusihi. Wamekivumilia Salim ambaye nimemgeuza katibu. Na Mwanaheri hapa ambaye ndiye nitakayempangaza utarishi. Mwanaheri ameniahidi kuwa atafanya juu chini kuhakikisha kuwa umeisoma barua hii. Namshukuru sana kwa ukarimu wake. Kwanza kwa kuiona haja ya kuja kunijulia hali na pili kwa kuridhia kunichukulia barua hii hadi kwako. Ama kwa kweli nimlipe nini sijui. Mungu aipokee rai yangu. Amru Mwanaheri sasa na katika utu ukubwa wake. Binti huyu ni mtoto mdogo hata hapa alipo, lakini ameneemekewa na mengi. Akili nyepesi masomoni yenye kunata mafunzo kuliko sumaku. Urembo usiomithilika na ni mwenye akili nyepesi masomoni yenye kunata mafunzo kuliko sumaku.
Urembo usiomithilika na ni mwenye kuuthamini utu wa mtu. Ni mja wa falsafa moja siku zote. Mtu ni watu. Wapi na watu hapana, pasi na watu hapana mtu. Huyo ndiye Mwanaheri, shemeji yangu.
Huyu nani anamkosoa kosoa?
Siku hiyo ya maangamizi walikumbwa bila shaka. Kulinyesha asubuhi, mvua ya manyunyu, kama ilivyo desturi yangu. Nilichelewa kutoka kitandani. Nilichelea kupigwa na ubaridi huo wa alfajiri. Nikachagua kutulia tu nikitalii dari. Yapata saa 4 hivi ukaja kuniamsha huku wanitikisa. Baba Zawadi, Baba Riziki, twende uamshe kinywa. Sikujibu, nawe ukanikoma. Nilimaliza kufunga kinywa mwendo wa saa 6 mchana. Zawadi aliniambia kuwa ulikuwa jikoni wachoma mahamri. Samahani, sikukuaga. Niliogopa ungetaka maelezo marefu marefu ya kulikoni. Wendapi, warudi lini?
Walinisindikiza Zawadi na Riziki. Nikaagana wakarudi nyumbani huku nikiwaahidi pipi zao. Nami huyo, nikaenda zangu Mwanakwena. Sikupita kwingine. Nilishika tariki moja kwa moja hadi Mtindini. Huko nilikuta tayari yamechacha. Mama Pima yamnongea. Kuna wakumi watano wa mkopo, alimradi asiye na mwana aeleke jiwe. Wateja wengine tayari ni chupi. Hawaelewani. Mahali penyewe hapaelezeki. Pana harufu ya uvundo, mikojo ya walevi, matope, fujo, yaani mchanganyiko maalum. Kwa upande wangu na masahaba zangu, tulikunywa kwa kikoo. Mtu angeingia mfukoni zamu yake ikifika ili kupigisha raundi nyingine. Baada ya kipindi cha muda wa haja tangu kuwasili mimi, palitokea kindubwandubwa. Jamaa mmoja almaarufu Moshi alianguka na kulala kigaligali huku viputoputo vya hewa vinamtoka kinywani na kufanya povu kama la sabuni ya unga iliyotiwa maji. Hali si yake tena. Anarusha mateke kama mwenye kuingiwa kifafa.